Bana, jana mnapoteza mechi kwa 3-2. Wewe unaionaje?
Slogani ya haya mashindano, uhakikishe nyumbani kwako unashinda pointi, unashinda magoli pamoja na pointi. Ndio slogani ya haya mashindano. Ikitokea umefungwa nyumbani au umepata pointi moja nyumbani, Mama Jeni bye bye, tukutane msimu ujao. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Hata msimu uliopita Young Africans Sports Club kwenye kundi tulikuwa na TP Mazembe, tulikuwa na Monastiri. Watanzania wote milioni 60 walisema Young Africans Sports Club anaenda kushika nafasi ya tatu au ya nne. Lakini Mungu si Asumani, kwa sababu tumewekeza, tuko vizuri, tukaenda kuwa top performer. Top performer. Tukaenda kuongoza ligi kundi, tukaingia robo, tukapiga nusu, tukapiga mpaka fainali. Ni kwa bahati mbaya kanuni zilikuwa zimetukataa. Mwenyeji US Mwaluja akachukua nini? Akachukua kombe. Nataka niwaambie kitu kimoja. Young Africa Sport Club kwa mpira ambao tumecheza jana, na hii ndo raha ya Africa Sport Club Yanga. Tunafungwa lakini tuna furaha kwa sababu tunaona timu inapambana, mpira unapigwa, timu ina fight. Umeona? Timu ina fight, timu inasukuma. Mimi jana ndugu zangu nilitamani ule mpira tucheze dakika 300 kwa sababu nilikuwa naona kabisa jamani tunazidi kufungwa hapo, lakini kila nikiona naona kama jamani goli hapo linakuja, goli linakuja. Timu unaiona kabisa jinsi inapo perform. Ilifika hatua ball possession ilikuwa ni 60 kwa 40. Sisi tuna 60, wao wana 40. Ndugu zangu, hiyo ni sign tosha kuonyesha kwamba jamani Yanga tuko vizuri. Ni kwa bahati mbaya mashabiki wao na jinsi walivyojiandaa wamefanikiwa kufanyaje kupata pointi 3, lakini kwenye performance kila mtu alikiri Watanzania, na hii ndio maana ndio hii inayoleta chuki dhidi ya Simba. Sio kwamba Simba ni mbovu, hapana. Simba sio wabovu, lakini kila wakiangalia upepo, kila wakiangalia mvua za El Nino zinazopigwa dhidi ya Yanga, ule msukumo, jinsi wanavyojituma, ile ndio inakuja kufanyaje? Ile ndio inakuja kuonyesha kwamba kuleta chuki kwamba jamani, mbona hawa wenzetu wana fight, why sisi tunashindwa kufight? So kwa hapa tulipofikia ndugu zangu, Young Africa Sport Club mimi nina imani nao 100%. Simlaumu mtu, ni uwezo umefanyaje, umeamua. Timu bora.
Lakini Simba hii ndo michuano yao bwana. Hii kwa hiyo leo sisi tuna uhakika kwamba Simba anaenda kufanya kitu huko. Wewe unaonaje hiyo?
Nimekuja hapa saizi ni saa saba kuelekea saa 8. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi leo nimekuja hapa Benjamin William Mkapa kuja kumsupport Simba. Nimelipia hii tiketi shilingi 10,000 saizi hapo nazama. Inanisikitisha, inaninyong'onyesha kwamba Simba leo ni weekend. Mpaka saizi ni saa 9, mchezo unataka kuanza. Hali hii si ya kuridhisha. Umeona? Si ya kuridhisha. Nataka niwaambie kama mmetengeneza magendo ya kuhakikisha Simba anaharibikiwa leo, nataka niwaambie kwa sababu kwenye magrupu ya WhatsApp nimeona wana Simba, mimi na grupu la WhatsApp la Simba na Yanga, wana Simba wamepanga mjama kwamba mechi ya leo wasifanye nini, wawasusie ili we message iende kwa nani? Kwa viongozi. Simba Sport Club ni tawi la Yanga. Hatutakubali Simba Sport aharibikiwe katika hii michuano. Tutashikamana na Simba na Sport Club, sisi na Yanga tutashikamana kuhakikisha Yanga leo Simba anashinda. Jamani, mimi nimekuja hapa kuhakikisha Simba Sport Club anashinda dhidi ya ASEC Mimosas, kwa sababu najua kabisa akishinda Simba imeshinda Tanzania. Akishinda Simba imeshinda Tanzania. Simba kwa saizi ni yetu sisi sote. Hakuna kubaguana. Mwenye uwezo mzuri ashinde afike nusu finali, mwenye uwezo mzuri akalete kombe. Fitna kwetu mwiko. Mpira ni mchezo wa wazi. Aliyejiandaa vizuri afanikiwe. Hakuna kuleteana fitna. Mimi jana nimefungwa 3-0 dhidi ya Belouizdad. Leo ASEC Mimosas kama yuko vizuri basi aonyeshe. Simba kama yuko vizuri aonyeshe. Lakini mimi na imani lile kono la nyani ambalo limekula Simba, ndugu zangu, limeshakwisha. Hii vita ilikuwa ni ya kwetu humu ndani. Leo ni vita dhidi ya kimataifa, tushikamane. Simba ni yetu sote. Lile kono la nyani achana nalo, limeshawafia. Na nataka niwaambie Watanzania, wana Simba, timu ikifungwa asilaumiwe mtu. Sisi leo, jana sisi tumefungwa dhidi ya Belouizdad, tuende TAKUKURU. Tumefungwa dhidi ya Belouizdad, tuende ustawi wa jamii. Viashiria vya rushwa ndio tuseme viashiria vya rushwa. Jamani, ukifungwa nyosha mikono juu. Mimi jana nimefungwa dhidi ya Belouizdad, nimenyosha mikono juu. Jamani, uwezo umeamua, mwenye uwezo mzuri ameshinda. Mimi nimecheza, nimeongoza ball possession 60%, wao 40, lakini
Lakini umekula kipigo.
nimekung'utwa, nimekula kipigo 3-0. Nanyosha mikono juu, mwenye uwezo ameshinda.
Maana Belouizdad huwawezi.
Siwawezi, nyumbani kwao wako vizuri, wamenifunga. Nataka niwaambie ndio hiyo ambayo naisemea ndugu zangu wa Tanzania. Mimi nimemfunga Simba goli 5. Ndugu zangu wana Simba, kubalini kwamba tumefungwa goli 5. Uwezo uliamua. Habari za kusema tuende ustawi wa jamii TAKUKURU, ndugu zangu, mpira wa saa hizi ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Umeshanielewa? Ni mchezo wa wazi anauona. Kwa hiyo hapa tulipofikia kwenye ligi ya ndani, kila mtu achague njia yake. Kimataifa tushikamane. Ukisema uchawi, kuna mkoa hawa hawajui mpira. Kwa bahati mbaya, angalieni ndugu yangu hapa tulipofikia, nisikilize, ngoja nimalizie. Hawajui mpira, wameharibikiwa. Yanga anaongoza ligi, Yanga bingwa mtetezi, wameharibikiwa mpaka hapa tulipofikia ndugu zangu, wanachechemea wao, wanawezeka lile zile tano ndugu zangu, hawa watu hawajatengamaa bado. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kuwapa mkono, tuendelee kuwashikilia hawa watu ndugu zangu, hapa tulipofikia watakufa hawa. Tuwe na huruma kwa sababu hawajiwezi. Lile kono la nyani bado hawajatengamaa. Watanzania tushikamane, tushirikiane.